Naam, nimeweza kusogezea. Hakikisha unafanya vitu hivi vitano kabla ya kunyonya muhogo wa mwanaume. Ifahamike wazi kwamba kuna baadhi ya wanawake wamejikuta wakiwa wanapata maradhi mbalimbali hususani katika kinywa chao kwa sababu ya kushindwa kufanya hivi vitu ambavyo nitaweza kuvizungumza, kwa sababu unakuta mwanaume ana matatizo katika muhogo wake, hali hiyo inaweza kupelekea uweze kupata maradhi kwa sababu ya kushindwa kufanya hivi vitu ambavyo nitaweza kuvitaja ili uweze kuviepuka, ili uweze kuvifanya kabla ya kunyonya muhogo wa mwanaume. Jambo la kwanza, hakikisha unaosha wewe mwenyewe muhogo wa mwanaume. Unapoosha wewe mwenyewe muhogo wa mwanaume, ni kwamba utahakikisha unasugua sehemu nzuri kabisa, yani utahakikisha kila sehemu unaiosha vizuri au unauosha vizuri muhogo wa mwanaume. Namba mbili, epuka kuosha kwa sabuni. Ifahamike kwamba wakati unapokuwa unaosha, epuka sana kuosha kwa sabuni, kwa sababu wakati utapokuwa unamungunya, ile sabuni inaweza kukufanya iweze kuleta madhara katika mdomo wako. Kwa hiyo hakikisha wakati unapokuwa unaosha muhogo wa mwanaume, hakikisha unaepuka sana kutumia sabuni wakati unapokuwa unaosha muhogo wa mwanaume. Na pia namba tatu, hakikisha muhogo hauna vidonda vya aina yoyote. Endapo kama unahitaji kunyonya muhogo wa mwanaume, hakikisha kabisa katika muhogo wake hauna vidonda vya aina yoyote, kwa sababu vidonda vya mtu katika muhogo wake vinaweza kuleta madhara katika kinywa chako. Kwa hiyo hakikisha unaangalia vizuri kama muhogo hauna vidonda, basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba ni rahisi, una wajibu wa kunyonya. Lakini kama utakuwa na vidonda, epuka sana kunyonya huo muhogo, kwa sababu utaweza kuletea madhara katika kinywa chako. Na pia namba nne, sio mcharukaji huyo mwanaume. Yani hakikisha pia unafahamu kwamba huyo mwanaume unayetaka kunyonya sio mrukaji. Leo Fatuma, leo Mwajuma, leo nani. Epuka sana kufanya hivyo, kwa sababu mwanaume huyu anaweza kuwa na magonjwa katika uume wake, huenda hujajitokeza, hali ambayo utafanya unaponyonya muhogo wake ni rahisi kupata magonjwa katika kinywa chako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hakikisha sio mrukaji huyo mwanaume. Na pia namba nne, nyonya ukianza kunusa kichwa cha muhogo. Unapokuwa unanyonya, yani unapoanza kunyonya kisha unanusa katika kichwa cha muhogo, hali hiyo itafanya uweze kutambua kwamba yupo salama au hayupo salama. Hii ni hali ambayo itakufanya uweze kujua kwamba huyu mwanaume ni msafi ama ni mchafu, kwa sababu kuna wanaume wengine katika muhogo wao kunatoka uvundo fulani kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo hakikisha unapoanza kunyonya, hata kama umemuosha mtu kama ni mchafu ni mchafu, kwa sababu atakuwa uume wake una uchafu ndani ya uviringo ama ndani ya tundu la kukojolea. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hakikisha unapoanza kunyonya unakuwa unanusa katika kichwa cha muhogo. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri zaidi. Karibu.